Adamu alipoanza kuzaana, unabii wake na mafundisho yake na maelekezo yake yakawa kwake na majini. Adam kwa kuwa ndio mkuu wa utawala wa dunia kwa mara ya pili, malaika wakakiri, wakatii, wakafuata. Lakini cha ajabu jini akapinga. Kwa sababu Adamu hakuumbiwa duniani, aliumbiwa mbinguni. Japo kuna maandiko ya Biblia yanaonyesha bustani ya Eden iko duniani, si sahihi. Shetani alipocheza na akili za Hawa ambaye ni mwanamke, akakubali kufuata mawazo ya shetani, akavunja amri ya Mungu aliyoiagiza. Mwenyezi Mungu akawakasirikia Adam na Hawa. Majini sasa kuwa chini ya twaa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Ustadhi Dr. Sulle, tupo na Alhaji Dr. Sulle. Tumekuwa na vipindi naye mara nyingi sana, hasa kipindi kikubwa ambacho huwa kinatuvuta sana ni kipindi kinachohusiana na majini. Na temu hii baada ya kufanya kipindi changu nimepata maswali mengi sana baada ya kuambiwa kwamba hawa majini tunaowasikia wana maisha yao na wao wana fedha, yani wanaishi kama sisi na wao wana fedha zao na wao wana benki zao. Swali kubwa ambalo nimeulizwa kwanza la kwanza kabisa, inawezekanaje majini wawe na fedha? Watazitumia wapi wakati wao wakitaka lolote wanaweza kulifanya kama hivyo ambavyo wanaweza kutupatia sisi fedha? Sasa wawe na fedha za kazi gani?
Asante sana, swali zuri sana. Labda nianze nyuma kidogo ili iweze kuwapa nafasi ya kufahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba dunia na kuikamilisha, alimuumba mkubwa wa majini anaitwa Abanuhi, kama vile unavyoona leo Adam kwa wanadamu.
Huyo ndo wa kwanza Adamu kwetu.
Huyo ndo wa kwanza. Sisi kwetu Adam, yeye alianza na Mungu alianza kumuumba Abanuhi.
Adamu.
Huyu bwana au huyu jini mkubwa alipoumbwa alipewa chance na Mwenyezi Mungu atamani chochote kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atamfanyia. Huyu bwana aliomba mambo matatu. La kwanza alimuomba Mwenyezi Mungu umri mrefu, asizeeke. Yani awe na uwezo wa kwenda akifika miaka fulani anavua gamba, anarudi tena kijana, anaendelea. La pili alimuomba jicho la nyama, yani macho yote yanayotokana na maumbile ya nyama, macho ya mnyama, macho ya ndege, macho ya samaki yasimuone. Sijui nimeeleweka sawa sawa.
Hapo umeeleweka.
Kwa hiyo aliomba macho ya wanyama pia yasimuone. Alafu akaomba awe anaweza kujibadilisha katika umbile jingine lolote. Yani anaweza kurithi umbo jipya na liwe kwa viumbe wanaotembea kwa miguu au wanaotambaa kwa tumbo na miguu ya kutambaa au kwa viumbe wanaoruka, aweze kujirithisha umbo na akakaa kwa masaa kadhaa katika umbo hilo. Mwenyezi Mungu alipomkubalia hayo matatu, kwa sababu alishampa nafasi ya kutamani anachotaka, jini yule alipoendelea kuzaana viumbe wengine, manake aliumbiwa mkewe na akazaana kama ilivyo Adam na Hawa, wakaendelea kuzaana. Kwa hiyo zile tabia zote ambazo Mwenyezi Mungu alimkubalia kiongozi huyu wa majini Abanuhi zikampa fursa ya kujitambua, na watoto wake wote wakaishi hivyo, wakawa wanaweza kubadilika na kuishi katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo walipokuwa hapa duniani waliishi maisha yao yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwataka waishi, mfano wa maisha tunaoishi binadamu. Kwa zama zao waliishi kulingana na teknolojia ya zama zao. Na ukumbuke majini walitangulia kwenye teknolojia kabla ya sisi. Wao walitangulia kwenye teknolojia kwa sababu wao walianza kujenga majengo ya ghorofa kabla yetu. Wao walianza kutengeneza merikebu za kutembea baharini kabla yetu. Wao walianza kutengeneza vifaa vya kuruka angani kabla yetu. Kwa hiyo yale maisha yote ambayo walikuwa wanaishi wakati huo, baada ya majini kugharikishwa kwa kufanya ufisadi, yani majini baada ya yote haya Walipokuwa wanamiliki mali, wanachimba dhahabu, rubi, wanachukua marijani, lulu katika mabahari huko, wanatengeneza majengo ya thamani, wanatengeneza vito vya thamani vya kuvaa, wanatengeneza vyombo vya thamani vya kunywea, wanafanya vitu vya thamani. Mwisho wa siku wenye nacho wakawadharau wasio nacho, wanyonge wakadharaulika na wenye nguvu, majini yenye nguvu yakawa yanafanya ufisadi kuwaua hata wasiokuwa na hatia. Manake wewe unaweza kuwa mnyonge lakini umepata mali, wanakuja majini wa wenye nguvu wanakuua tu, ili mradi wachukue hiyo mali waende wakaitumie. Mwenyezi Mungu akawaletea mitume na manabii, sio nimeeleweka sawa sawa, ili kuwaonya juu ya yale wanayoyakosea. Nao walikuwa wanamume katika majini, wakawa wanafundisha unabii kwao, wanawakataza kufanya maasi, lakini majini wakazidi uasi mbele ya Mwenyezi Mungu. Walipozidi uasi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawagharikisha, Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa mvua ya upepo. Kwa hiyo majini wengi wakafa, 98% wakafa, wakabaki kama 2% au 3% tu hivi, ambao wengi wao walijificha chini ya bahari, wengine chini ya majabali, wakajificha wakanusurika wachache. Wakati gharika ile inatokea, kuna kitoto kimoja cha jini kilisahaulika juu ya mgongo wa ardhi, sio chini ya bahari, juu ya mgongo wa ardhi. Kile kitoto ndicho baadaye kikakamatwa, kikachukuliwa. Malaika walipokuja kuchunguza na kuona hali ya dunia iko sawa, ndio wakakikuta kile kitoto kinalia, kimejikunyata. Malaikatu Rahmani, kwa sababu wao ni viumbe wa huruma na hawamwasi Mungu, waliona kama Mungu kakosea, waliona kama manake kitoto hiki hakina kosa, wakakichukua wakamshawishi Mungu akilee. Mwenyezi Mungu anajua kwamba kile kitoto kina madhara mbele, kwa sababu yeye anajua yaliyojificha. Malaika wakamsihi sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema haya, kileeni. Wakakichukua wakapanda nacho mbinguni. Kwa hiyo jini yule, kitoto kile cha jini kikalelewa mbingu ya saba, akawa pamoja na malaika akachanganya nao. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa mdogo, akaadapti tabia za malaika, akawa mcha Mungu, anafanya anayoyataka Mwenyezi Mungu, lakini alichanganyika tu na malaika, ila yeye alikuwa jini. Kwa hiyo amri zote walizokuwa wanapewa malaika, kwa sababu na yeye yumo, automatically ilikuwa amri zile zinafanya nini? Zinamgusa. Ni kama vile uko kwenye kikosi cha jeshi, wakiambiwa wanajeshi wote tokeni, hata kama wewe utakuwa si jeshi, kwa sababu amri ni ya kutoka lile eneo, na wewe inabidi ufanyeje? Utoke. Ndicho kilichotokea kwa huyu jini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwagharikisha na kukaa kwa miaka dahali, ikiwa hakuna mwanadamu juu ya mgongo wa ardhi, hakuna ardhi imebaki, hakuna mtawala, Mungu akawataka kumuomba Nabii Allahi Adam, akawarejea malaika.
Ngoja kwanza kabla hatujaenda sana, wale waliokuwa wamejificha kwenye mapango, acha huyo aliyebaki kwenye mgongo wa ardhi ambaye ndio huyo mtoto, nao walikufa, maana yake alibaki mmoja.
Walibaki wengi, walikuwa wanaendelea kuishi na wengine wanaendelea kuzaana.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wanakuwa pole pole, wanakuwa wengi pole pole.
Okay. Okay. Wakati ule mmoja yupo mbingu ya saba.
Yule mmoja yuko mbinguni, wale wengine wako duniani wanaendelea kuishi.
Okay.
Mungu alipokuja kumuumba Adamu, Adamu alipoanza kuzaana, unabii wake na mafundisho yake na maelekezo yake yakawa kwake na majini. Wote wanapokea amri kutoka kwa nani? Kwa Adamu. Kwa sababu Adamu ndo alikuwa anasimamia amri za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Okay. Kwamba Adam alivyoletwa sasa yupo duniani, yeye akawa anawatuma majini au yani yeye akawa anawaongoza majini.
Anawaongoza kama vile kiongozi wa jamii inayokaa inayoishi juu ya dunia ambayo ni majini na binadamu.
Okay. Na alikuwa anajua kuna majini.
Na alikuwa anajua na alipewa nguvu ya kuwasiliana nao, anajaribu kuishi, anajua hapa wanakaa hivi.
Okay.
Hata watoto wa Nabii Allahi Adam walipokuwa wanakuwa walikuwa pamoja na vitoto vya majini, na ndiyo maana Biblia kuna mahali inasema katika Mwanzo 2:6 wa mtoto mmoja wa Adamu alienda kuoa kwa majitu.
Okay.
Ushawahi kuisikia hiyo aya?
Nimewahi kusikia kwamba mtoto wa Mwanzo 2:6.
Nimesoma 2:6 Mwanzo. Wakati Mungu amemuumba Adamu kisha akamuumba Hawa.
Okay.
Hawa akamjua Adamu, akamjua mkewe.
Ndio.
Mkewe akazaa mtoto wa kwanza anaitwa Kaini.
Ndio.
Kisha akamjua tena mkewe, akamzaa mtoto wa pili anaitwa Habil. Kisha akamjua mkewe, akamzaa mtoto wa tatu anaitwa Sethi. Sethi akaenda kuoa katika nchi ya majitu wakati Kaini amefariki na Habil. Tumeelewana sawa sawa?
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Swali linakuja, kama Adamu alikwenda kuoa katika nchi za mtoto wa Adamu alienda kuoa nchi ya majitu, alienda kumuoa nani wakati duniani walikuwa wako wanne tu? Adamu, mkewe, mtoto wake Habil pamoja na mtoto wake Kamil na Sethi.
Na
Alienda kuoa wapi?
Okay.
Maanake hakukuwa na mtu mwingine.
Ndio.
Kwa lugha hii kulikuwa na koo zingine zikiwa zinaishi. Sasa kuna swali la kujiuliza. Inawezekana kwa kuwa majini waliweza kupewa fursa ya kuvaa umbo la kibinadamu na tayari walisha umbo la mnyama au umbo jingine, na tayari Adamu na watu wake walishaumbwa na walikuwa wanaishi duniani. Maanake majini walikuwa wanaweza kuvaa umbo la binadamu au kujimithilisha na umbo la binadamu wakaendelea kuishi wakawa kama watu.
Okay.
Na hapa ndipo tunapopata stori inayoonyesha kwamba wako baadhi ya binadamu wameoa majini,
Okay.
na wako baadhi ya majini wameoa binadamu, na wako baadhi ya binadamu na majini wameishi kama mke na mume, na wako baadhi ya binadamu na majini wameishi kama wanafamilia, kama wafanyakazi, wanatumana na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hiki ndiyo chanzo cha asili cha historia ya majini. Majini kwa kuwa wao ndio walianza kuimiliki dunia hii na mali walikuwa nazo, kwa kuwa wao hawaonekani, wao wanajenga maeneo mbalimbali. Moja ya maeneo wanaojenga wao majumba yao ni chini ya bahari.
Ngoja mwalimu, kabla huko hatujafika huko tutaendelea huko kwanza. Nataka turudi pale ambapo malaika wamemkuta mtoto wa jini. Alafu anamchukua wakati Mungu alikuwa tayari ameshawagharikisha kwamba na yule naye aende. Malaika wao tunaambiwa kwamba asili yao wao ni kutii tu kwa Mwenyezi Mungu. Iliwezekanaje wampinge wakati wao wanamtii Mwenyezi Mungu?
Hawakumpinga. Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajaonyesha kwamba yule ni muasi, kwa sababu hapo hajawa katika ile sifa ya ushetani wala hajawa katika ile hali ya uibilisi. Alikuwa jini mdogo na kiumbe mtoto katika majini. Malaika wakaenda kumlea, wakaishi naye. Mungu alipokuja kumuumba Adam, alipotoa amri malaika wamuadhimishe Adam kwa kuwa ndio mkuu wa utawala wa dunia kwa mara ya pili, malaika wakakiri, wakatii, wakafuata. Lakini cha ajabu jini akapinga. Qur'ani 2:26.
Kati ya wale watoto, kati ya yule wale mbinguni au hao wa duniani?
Yule wa juu, yule mmoja alikuwa anaishi na malaika, kwa sababu Adamu hakuumbiwa duniani, aliumbiwa mbinguni.
Okay. Sio duniani.
Adamu aliumbiwa kwenye paradise, peponi, sio duniani. Paradise sio duniani. Japo kuna maandiko ya Biblia yanaonyesha bustani ya Edeni iko duniani, si sahihi. Bustani ya Edeni haiko duniani. Bustani ya Edeni ni paradiso, na ukitaka kujua Edeni ni paradiso, kwa mfano wa Edeni Mungu alionyesha mji mkuu Yerusalemu peponi, mbinguni, wakati wa Yesu.
Okay.
Ukisoma katika Ufunuo, kule ndo kuliko na bustani ya Edeni ambayo kila nabii na mtume amewekewa eneo lake la kustarehe na watu wake. Sasa wakati anaumbwa Adam, alipoambiwa malaika msujudieni, amri ya kusujudu ilitakiwa kwa malaika kwa maana ya kutii ama kuadhimisha.
Ndio.
Lakini kwa kuwa Ibilisi alikuwa pamoja na wao, huyu Aba Sajada, wakati alikuwa na jina anaitwa Aba Sajada, baba wa kusujudu, ndio alikuwa anaabudu kuliko, alikuwa anaabudu sana. Malaika walipoambiwa msujudieni Adam, kwa kuwa na yeye alikuwa miongoni mwa kundi la wale malaika, ile amri naye inafanyaje? Inamuhusu.
Okay.
Yeye alipogundua kwamba anayekwenda kusujudiwa pale ni kiumbe anayekuja kuwa mtawala na amepata historia wazazi wake walivyogharikishwa, yeye akafanya kiburi, akajivuna kuwa yeye ni bora kuliko Adamu, kwa sababu yeye ni kiongozi wa kwanza kuwepo duniani kabla ya Adamu. Yeye kazaliwa duniani kabla ya kuumbwa Adamu.
Kwa hiyo akajiuliza, nawezaje kumsujudia kiumbe anaumbwa mbele ya macho yangu namuona? Nawezaje kumwadhimisha na kumpa heshima mtoto aliyezaliwa mbele ya macho yangu? Haiwezekani, mimi sitamsujudia. Malaika kwa kuwa walitii amri ya Mungu wakamwadhimisha Adam kwamba Adam ni katika watukufu aliowaumba Mwenyezi Mungu. Shetani Ibilisi nani aba sajada huyu alipokataa, Mungu akamlaani, ndio akapata sifa ya ushetani na akapata jina la Ibilisi. Sijui naeleweka sawa sawa. Hayo ndiyo matokeo. Sasa baada ya haya Adamu akaendelea kuishi, baadaye akaumbiwa mkewe, akaishi peponi kule, maisha akawa yanakwenda. Adamu wakati anaishi maisha ya starehe paradiso, shetani akawa hakubaliani naye, kwa sababu tayari alishamwahidi Mungu, kama mimi umenilani na huyu nitampoteza yeye na watoto wake.
Kwa sababu amemlani kwa sababu ya wanadamu.
Na kwa sababu amemlani kwa sababu ya Adam, na yeye anafanya mapambano hakikishe kwamba anampoteza Adam. Aliposhindwa kumwendea Adam moja kwa moja, Ibilisi akamfuata nani? Hawa, Eva, kwenda kumshawishi kula tunda na kumlisha Adamu, tendo ambalo likapelekea sasa Adamu na Hawa kumkosea Mungu hali ya kuwa wameacha amri ya Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaambia wala takaraba hadhihi shajara fatakuna minal khasirina, msikaribie, fatakuna minal dhalimina, msiukaribie mti huu mtakuwa miongoni mwa watu wenye kudhulumi nafsi zenu. Shetani alipocheza na akili za Hawa ambaye ni mwanamke, akakubali kufuata mawazo ya shetani, akavunja amri ya Mungu aliyoiagiza. Mwenyezi Mungu akawakasirikia Adam na Hawa. Lakini kwa kuwa Mungu alitambua kwamba kizazi cha Adam kinatakiwa kiendelee, Adamu akapewa maneno ya ufunuo ya kumuomba msamaha Mungu.
Okay.
Rabbana dharamna anfusana wa illam taghfir lana watarhamna lanakunanna minal khasirina. Rabbana dharamna anfusana, ewe Mola wetu, mimi na mke wangu tumezidhurumu nafsi zetu. Wa illam taghfir lana, na kama hautatusamee wewe Mungu, fatakuna minal khasirina, tutakuwa sisi tumehasirika, tumepotea. Mwenyezi Mungu akakubali toba ya Adam, akawashusha duniani wote watatu kwa amri ifuatayo, kwamba wewe mwanamke utazaa kwa uchungu, mwanamume utafuta kwa dhiki, kwa sababu kule walikuwa wanakula bila vyakula bila kutafuta, hakuna kulima mbinguni. Na wewe nyoka utamgonga kisigino na yeye atakukanyaga kichwa chako. Uadui wa shetani na mwanadamu ukaanzia hapa, wote wakashushwa duniani, maisha yakaanza hatua nyingine duniani.
Okay.
Nadhani sasa nafahamika vizuri. Kwa hiyo ukiwaangalia sasa, baada ya maisha yote aliyokuwa akiishi duniani Adam, majini nao wakawa wanaendelea kuzaana na kukua, wanaendelea kuishi, lakini utawala wao ukawa unabaki chini ya amri za manabii aliyokuwa akiwaleta Mwenyezi Mungu awamu kwa awamu. Na hiki ndio kilichopelekea hata wanadamu sasa kuwa waamini majini sasa kuwa chini ya twaa na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.